Tunaanzia jijini Dodoma. Hatimaye serikali imeagiza wazalishaji na wasambazaji bidhaa muhimu kushusha mara moja bei za bidhaa hizo zinazopandishwa pasipo kuendana na uhalisia wa soko. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hivi karibuni kumekuwepo na taarifa za uhaba wa upandaji wa bei unaoendana na uhalisia na soko kwenye bidhaa ya ujenzi, vyakula, nishati na pembejeo za kilimo. Akiendelea kuongea, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema hatua mbalimbali zimechukuliwa kukabiliana na hali hiyo, ikiwemo usimamiaji wa sheria za ushindani wa kutafuta vyanzo mbadala vya upatikanaji wa bidhaa. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Serikali imeagiza wazalishaji na wasambazaji wa bidhaa muhimu kushusha mara moja bei ya bidhaa zilizopandishwa pasipo kuendana na uhalisia wa soko lenyewe. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, wakazi wa Dar es Salaam na maeneo ya pwani wametahadharishwa kuhusu kununua mafuta kwenye madumu, kwani baadhi ya wauzaji wanachota baharini. Tangu Aprili 5 mwaka 2022 kumekuwepo taarifa ya kusambaa kwa mafuta katika bahari ya Hindi na kuna uwezekano baadhi ya watu kuuziwa mafuta yaliyochanganywa na maji. Mkuu wa wilaya Ilala Ngwirabuzu Ndwata Lubigija amesema meli ambayo ilimwaga mafuta hayo haijajulikana, lakini uchunguzi bado unaendelea. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam na maeneo ya pwani wametahadharishwa kuhusu kununua mafuta kwenye madumu, kwani baadhi ya wauzaji wanachota mafuta hayo baharini. Tukibaki hapo hapo jijini Dar es Salaam, katibu mkuu wa Wizara ya Afya Profesa Abel Makubi amesema kwa takwimu wananchi wanaokutwa na maradhi ya saratani wamefikia 40,000 kila mwaka, huku wengi wakiwa katika hali mbaya ya kiafya. Profesa Abel ameshauri kila mwaka au kila mwezi kwa wenye uwezo wafanye uchunguzi wa kuangalia afya yake, hasa kwenye maradhi yasiyoambukiza pamoja na saratani. Amesema dalili za saratani ziko nyingi, ikiwemo kupungua uzito, kujisikia homa, kupungukiwa damu na kukohoa damu na matatizo ya tumbo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Katibu mkuu wa Wizara ya Afya Profesa Abel Makubi amesema kwa takwimu wananchi wanaokutwa na maradhi ya saratani wamefikia 40,000 kila mwaka, huku wengi wakiwa katika hali mbaya ya kiafya.